Bana. Subiri.
Hebu niache basi kwanza bana. Hebu niache basi.
Sasa uko tu.
Mama.
Subiri bana, unaenda wapi sasa?
Wewe utakuja kuniua wewe.
Sasa mbona unaondoka sasa mbona?
Huridhiki. Wewe ni binadamu gani huridhiki jamani? Utakuja kuniua bure. Wewe toka nimeingia hakuna mambo mengine yoyote ya kimaisha. Jambo ni hilo hilo ulilolikazania. Wewe ni kiumbe, ni shetani. Shetani wewe.
Mimi sio shetani. Mimi sio shetani. Mimi najitahidi mtoto wa watu. Nakutafutia mjarabu, ali kasusu, vitu vitamu, tangawizi na mandimu kibao. Ili na mangu nisikie raha duniani, lakini wapi? Mimi nimechoka. Sasa mbona unitimizii? Sasa mbona?
Sasa inakokuja kuendea mimi mambo ya ujana utakuja kuniua mie basi nimeshindwa. Kwanza hapo hapo ndo ninaposhangaa. Katika tamaduni za Kitanzania wewe ndo utakuwa mwanamke wa kwanza kwenda kumnunulia mumeo mujarabu, sijui alikasusu, sijui vumbi la Kongo, sijui ununue. Wewe mbona ni mtu wa ajabu wewe jamani?
Sio waajabu.
Wewe utakuja kuniua.
Sasa si wewe uwe imara, uwe sawa.
Wewe
Mimi nataka vitu vitamu. Mimi bado mtoto mdogo, mimi bado miaka 20 bana, subiri bana.
hebu niache jamani, jamani majirani, mama, jamani.
Sasa mbona unaondoka sasa mbona? Njoo bana. Ah. Nakufuata huko huko.
Yaani nikisimama tu na wewe hapa nasikia cheche zinachoma humu, jinsi gani mwanaume ulivyo na ubora. Mwanaume mtamu wewe, sijakutana na mwanaume mzuri kama wewe. Mwanaume unajua style zote, mwanaume unajua kila kitu. Jana mume shababi, eh? Mwanaume una kidali.
Kiduku nimekukubali, umejua kunichachafya, yani umenitumbuiza. I see. Mvyano.
Ndo sifa mtoto wa mjini, ukisikia tete mishuzi mishuzi kweli kweli.
Ndio ndo tetemishuzi.
Lakini uko vizuri, nikupe sifa zako. Mtu akikufurahisha lazima umsifie, mnyonge mnyonge, lakini haki zake mpeni.
Eti. Sasa.
Sikatai mzee, una devu kama kiota cha ndege, lakini show zako za kibabe.
Umeona eh? Sio.
Show zako uko vizuri, yani nikikaa na wewe najua kabisa niko na kidume. Ukisikia dume liloshiba menyonya mamake, basi ndo wewe.
Bwana hii unanipamba.
Ndo maana yake.
Yaani kiukweli hizo sifa sijawahi kuzipata kokote, ila kitu ambacho nilichokiona na kujistaajabisha mimi kule kwingine nilikuwa naambiwa maneno ya ajabu ajabu, sijui naambiwa kwamba oh bwana wewe sijui mambo sio mazuri, sijui hakuna kitu chochote, nikawa najishangaa. Lakini nimekuja huku kuchepuka mara moja tu nimeona kitu cha ajabu kweli.
We. Basi hao walikuwa wanakuongopea. Mimi mtoto wa mjini hakuna sample ya mwanaume nisiyoijua. Ila mpaka ukaona ninakusifia. Hapa nipo sitaki hata pesa yako. Ila na uhitaji uwepo wako kila wakati nikijisikia vizuri.
Basi mimi nishakukubali, wewe ndo mchepuko wangu permanent. Yaani sichepuki tena.
Hey, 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 michepuko na michepuko.
Jamani. Mke wangu kafika sasa.
Baby kaa hapa.
Hey, wewe mwanamke wewe mbona muongo jamani? Ovyo. Ati ha, shoga zako za kibale. Ya ya ya. Wewe sema tu nataka hela zake. Sema tu kwa nataka hela, sio unaanza kumtetea uongo.
Jamani, jamani, majirani zangu wasione nimepata bwana mpya, mnanifuatafuata utafikiri msafara yako.
Mke wangu
Mnanitafutia nini? Ndo danga lenyewe ndo kwanza nimeliopoa. Mbuzi anaelekea Kibra, tayari mshaanza kuniingilia. Asiye kujua kama we mdangaji nani?
Hey.
huyu mke wangu ukimwita mdangaji unavuruga, kutakuwa na vikao.
Sema ukweli mume wangu, mimi sio mdangaji jamani.
Alafu sasa wewe mke wangu naye kuna tatizo moja, ngoja tu niseme tu kama liwalo na liwe. Ni hivi, wewe asubuhi ulivyoniambia na nilivyokuja kuchepuka kukuja kutesti mitambo nimekuta vitu tofauti bwana. Wewe vipi? Wewe umeniambia sijui mambo namna gani, lakini huku kitu oya oya, yani bulbul.
Hey.
Wewe ni vipi?
Wewe mume wangu mbona unakuwa muongo?
Hapo hapo.
Hakuna cha oya oya. Huyu mdangaji huyu anataka hela zako tu.
Kwa hela gani alokuwa nayo?
Usimsikilize huyu.
Hapa ndo ninapata majibu kamili. Kumbe huyu bwana mkeo, mimi huyu jirani yangu. Lakini majirani zangu mimi wananionea wivu na maisha yangu. Majirani zangu mimi wasione nina mwanaume mzuri, wasione namsifia mwanaume. Basi watataka wanawake wote wapite naye mpaka mijitu mimama mijitu mizima ilivyokuwa haina aibu atakushia mwanamume na mimi binti mdogo kama hivi. Na wewe ninakufunda.
Pole.
Nyinyi wanawake mlioko ndoani mkikaa kwa wanaume zenu, mnaweka migongo imetuna utafikiri mnapiga gym kitu gani?
Mfunde. Ndo zake.
Wenzenu michepuko tunabinuka hivi, na maana wanaume zenu hawakai makwenu.
Nimeona kweli utofauti.
Mkome.
Sasa jamani, si bahati mbaya tu hata kama nikikaa hivi, lakini huyu ni mume wangu jamani.
Mkome. Wewe sikiliza, wewe sikiliza, wewe nisikilize nikwambie, wewe mchepuko wangu, hebu mfunde vile ulivyokuwa unafanya hiyo ya kuweka hivi, yeye anakaaga hivi kama tembo anakunywa maji.
Wewe dada jamani, si uniachie.
Wewe chukua mawaidha, mtanikuta nyumbani.
Ah, mume wangu ndo naamua kunizalilisha. Na wewe dada jamani, hauna aibu. Si uniachie tu mume wangu jamani.
Mimi ninatangulia, lakini nina uhakika kwamba yule kwangu mimi anarudi. Kazi kwako wewe ambayo kukaa mkononi unaunguza mpaka maji ya kuoga. Ovyo.
Hey, jamani.
Mke wangu toka hapo. Unaingia aibu tayari, mtu kashakuanika kashamona kaa kama tembo. Ondoka bana hapo. Sasa tembo kuna mawili, manake matembo wako wawili, kuna yule tembo mwingine anaimba muziki, sijui sasa utakuwa tembo wa kike.
Shoga yangu tpower unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa tpower mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, tpower poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishaachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya.
Mambo ya tipa poda.
Kwa kutumia tpower poda. Piga kelele kwa tpower yake wewe.
Kwa tipa yake wewe.